Warudishie vitu zenu. Ni nini mnashinda kunisumbua sumbua nini?
Nilikuwa sitapumua. Sitakuja kurest kama kila kitu haitarudi. Nilikwambia hata pia nitakushughulikia.
Kwani wewe ndio umeshinda kuniwekea vitu nashinda kujikuna kuna.
Nikuache kama nani? Na mbona uko na mali ambayo unataka kurudisha?
Ai, nasiwache mimi leo nakurudishia kila kitu yako.
Wewe Lamo, unakumbuka last time huyu Joy alisema sijui sina kitu, sijanunua kitu, mara vitu zangu ni fake, nini nini.
Ai,
Brother yake ndio huyu hapa anaweza kuja.
nitakurudishia kila kitu.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi kwa unajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana, bila nyinyi I say singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Na by the way tumerudi tena huku huku because nakwaje kabisa tusalimiane hata mara 200 sija muhimu zaidi tusalimiane.
Fit Lamo. Poa poa Lamo.
So Rashid, daktari amenipigia simu akaniambia kuwa kwanza niongee na Clinto.
Yeah.
Clinto, by the way, daktari alinipigia simu akaniambia ashatengeneza kila kitu. Ile title deed ambayo dadako amechukua kwa nguvu usiwaze. Kumbe amesema ashatengeneza kila kitu. Sina uhakika, lakini mimi daktari akisema kitu mimi naamini tu. So Rashid, I think now zile vitu ambazo tulikuwa tunazungumzia zinaanza kuonekana.
Of course. Unajua daktari ni mtu mwenye tumeamini saa hii. Unajua saa siku hizi niko na furaha juu kila kitu inapangika na inaenda vile inavyostahili. Na daktari nilimuinulia mkono na nikamvulia kofia. Huyu ni mtu amefanya kazi yake vizuri. Na ile nilikwambia, unajua Joy alikuwa anapingana hapo nyumbani kwao. Sikuweza kufanya kitu. Huyu ni nani hapa? Huyu ni nani? Ni mmoja wa wale anaweza thibitisha kweli Joy ni mambo yake anaongea tu, ati sijanunua, sijafanya nini, sijajenga, sijafanya nini, hata mara sina kitu, mara mimi ni mjanja.
So ile mbona hukumaliza ile ghorofa yake? Because uliniambia ghorofa ni ya kijana mdogo.
Ilikuwa huu kijana, lakini sasa vile nilikuwa Marekani nikuja huku, nilikuwa nimetumanisha pesa zote. Unajua ni nini? Pesa nilikuwa napitisha kwa Joy kwa kufanya hizo mijengo zote. So hizi mijengo zingine zilikuwa zimekamilika. Ukaona huyu kijana ilikuwa bado haijakamilika. Lakini mjengo mkubwa uliuona wewe mwenyewe.
Kweli.
Kumbe Joy sijui alifanyaje na mafundi. Sijui kama alikuwa anataka kukata pesa zingine, lakini mimi sijashikanisha. Isipokuwa nilimnunulia, nikampea shamba, nikamjengea. Kama haikuwa imeisha nilishtuka bado pia mimi. Lakini I think ni Joy alicheza hiyo mchezo hapa na hapa, hapa na hapa na pesa. Unajua huyu sasa ni mtu ambaye siamini kwa upande wa pesa. Lakini vitu mimi nilifanya, mimi mwenyewe nilifanya, na huyu ni mshuhuda hapa.
So bro, brother Joy. So wewe mwenyewe Clinton. So wewe ama just because nyumba yako haikuisha ndio maana umeanza kumsaliti ndugu dadako?
Hapana, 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 hapana. Unajua haki, nikisema haki, haki lazima itendeke. Haki lazima itendeke. Na penye kuna haki kuna amani. So mimi nilitaka tu amani. Hiyo pekee. Amani.
Okay.
Yeah.
So daktari I think alikuwa ameniambia tukifika kule maskani tunapata kila kitu atakurudishia hiyo document kwanza, ndo anataka amuonyeshe kuwa kweli daktari ni fundi bro.
Ni fresh.
Unaelewa?
Anaamini. Daktari akishasema ameshasema bro. Vitu zenye nimeona daktari akifanya ni vitu zenye ambavyo nafaa niamini, sasa naamini kabisa. Hata kama nikurudisha, mimi sina wasiwasi.
Hauna wasiwasi.
Mimi nakuwa na wasiwasi ya nini? Daktari najua atarudisha hizi vitu zote zitarudi bro. Na hata ndio sababu mimi sina mapingamizi na daktari.
Kumbe kuna Kevo yuko hapa.
Kwani kivaa hapa ndani?
Ndio huyo. Huyo ndio anatoroka, kimbia kimbia. Kevo, unatoroka unaenda wapi bro? Kevo. Kevo naona anatoroka.
Ai,
Unajua umechukua vitu za watu kafikiri.
kwani kuna shida gani? Ni nini na wewe Ramu unashindanga kunifuatafuata kila mahali? Mnatakanga aje useme?
Lazima akufuate. Nilikwambia lazima akufuate vitu zirudi.
Ni nini?
Kwani unafikiri utafuata namna gani?
Si ni sawa, si wache niwarudishie vitu zenu. Ni nini mnashinda kunisumbua sumbua nini?
Nilikwambia sitapumua. Sitakuja kurest kama kila kitu haitarudi. Nilikwambia hata pia nitakushughulikia.
Kwani wewe ndio umeshinda kuniwekea vitu nashinda kujikuna kuna.
Nikuache kama nani? Na mbona uko na mali ambayo unataka kurudisha?
Ai, nasiwache mimi leo nakurudishia kila kitu yako.
Wewe Lamo, unakumbuka last time huyu Joy alisema sijui sina kitu, sijanunua kitu, mara vitu zangu ni fake, nini nini.
Ai,
Brother yake ndio huyu hapa anaweza kuja.
nitamrudishia kila kitu yake. Mimi sitaki stress.
Bro, sema kitu hapo. Usiogope unasema nyuma.
Nilikwambia nini?
Sitaki hiyo title deed.
Yeye alisema mimi
Nilikwambia nini?
Wacha niwape vitu.
sijajenga huko nyumbani, alisema sija.
Wacha niwape vitu zenu muniache na amani.
Sasa umekubali. Na mbona ulikuwa unajifanya hapa kukua kichwa ngumu?
Nataka sitaki maneno yako wewe.
Huyu Joy, unajua huyu Joy, Lamo, unaona huyu Joy, acha nikwambie kitu moja.
Chukua vitu, sitaki maneno mingi. Sitaki maneno mingi.
Joy alikuja akasema kila kitu yenye nilikuwa nafanya ni porojo, ati nadanganya.
Chukua vitu zenu. Ni sawa.
Akasema nyumba sijajenga.
Ni sawa. Wachana kunitesa na hao waganga.
Akasema huko nyumbani kwao hakuna kitu yenye nimefanya.
Lakini ona nilimkataza, nilikukanya, si nilikuwa wewe kama sister yangu mkubwa ulikataa, uliona mimi ni mdogo ukataka kunisikiza.
Wacha, ulinikataza nini na wewe umeamua kuandamana na yeye? Ni sawa. Ninakupea hizo vitu na wewe usiwahi niongeresha, ikuwe mwisho na mwanzo.
Hizo usinipatie mimi mwenyewe, kuna mwenyewe ndo mwenyewe.
Ni sawa? Si umeamua kufanya kila kitu? Ni sawa.
Kila kitu.
Wacha nikupe vitu zako mimi niachane nikuwe na amani.
Wewe endea.
Mimi nataka amani. Kitu nataka, nataka amani.
Na nilikwambia hizi vitu lazima utarudisha.
Umeniambia ni sawa ni sawa, wachana na maisha yangu.
Hizi lazima nilikwambia utarudisha. Juzi ukanifanya upuzi hiyo yenye unafanya hapa.
Wachana na maisha yangu. Wacha niwape vitu zenu.
Unaona vile unajikuna kuna vizuri.
Na mimi nilikuja nikakwambia.
Wacha niwapee vitu zenu na muniachane. Na nisiwahi ona mtu akishinda kunifuata fuata hapa.
Na baada ya kuacha hizi vitu utakuja hata nyumba utaitoroka. Kwa nini?
Ni sawa, ni sawa. Chukueni vitu zenu na uniachane.
Utakuja kutoroka hizi vitu.
Ndio hiyo, chukua vitu zenu. Ndio hizo.
Unarusha chini shwari.
Chukua vitu zenu.
Hata ukirusha chini hii najua title deed iko na maana.
Chukua vitu zenu, chukua vitu zenu.
Uwezo kana hata ukirusha chini hii ni title deed na iko na maana sana.
Ndio, na si uchukue, na si muende ni nini?
Ulikuwa unajifanya, mbona ulikuwa unasema ati sikununua hizi vitu?
Ni nini? Na si uchukue.
Mbona ulikuwa unasema sikupurchase hizi vitu?
Nimekupea ama sijakupea?
Hata kama umenipea na mwishowe hata hii nyumba utakuja kutoka.
Wachana na mimi. Wachana na mimi. Usishinde kunifuata.
Mwishowe utakuja kutoka.
Ndio nitaenda.
Nakwambia mali
Wachana na mimi.
Unajua daktari alikuwa
yangu yote.
Achana na mimi.
anampatia kionjo tu arudishe kwanza hii peke yake ndo
Achana na maisha yangu.
Na ndio hii tayari daktari, mimi naamini daktari anapiga shughuli bro.
Nenda na si nimekupea, na si nimeshinda kukupea.
Huyu daktari anapiga shughuli. Sasa hata kama hii ni title deed, siamini kama ni kitu sasa imesharudi kwa mikono yangu.
Mwambie wachane na maisha yangu. Mwambie wachane na maisha yangu. Chukueni vitu zenu.
Hii ndio hii bro.
Nishawapea.
Ndio hii, ndio hii.
Si ndio hii?
Ndio hii.
Omweri.
Ya, ndio hii.
Nishawapea.
Clinton Omweri.
Ya, ndio hii.
Clinton Omweri. Sasa transfer kwa jina lake.
Hii ndio nilikuwa nimekuja ku hand over hii. Ni transfer kila kitu kwako.
Asante sana.
Na wewe nisiwahi kuona.
Unajua huyu shemeji yangu ni mtu mwenye nilikuwa
Tuonane
Mimi niko na amani. Mimi saizi mimi niko na amani
nampenda sana.
ni sawa.
saizi.
Nilikuwa na huyu shemeji yangu nilikuwa nampenda sana.
Tuonane kama ni mbinguni ndio tutaonana.
Ni mtu mwenye nilikuja nikaona ni mtu anajituma alafu ako na adhabu zake.
Ni sawa. Anajituma nini? Na si muende.
Nikasema nikijenga huko lazima nifanye nini?
Si nishawapea. Na nini?
Lazima nifanyie kitu.
Na si nisha porojo gani nishawapea vitu.
Huyu anakuja kufanya porojo akasema ati hii nyumba mara nini? Ati hii sijalipa.
Wacha nini na maisha yangu?
Na kitambo alikuwa anasema ati nyumba si mimi nilikuwa nimeilipa, ati nilikuwa mnalipa rent.
Wachana. Na si nishakupea ni nini?
La ushaamini sasa hii hao watu hawalipangi hapa rent.
Nishakupea na si uende.
Alikuwa anasema ati usijui kama unakumbuka.
Nishaamini. Nishaamini bro.
Nitakupea.
Alisema tu ati wanalipanga rent ati nyumba
Twende, twende, twende.
Kila kitu yako nitakuondokea.
sikuinunua.
Nitakuondokea nione.
Pia utaondoka kwa maisha.
Nitakuondokea nione kama utashinda kunifuata.
Na nita make sure muondoke. Sasa nikuachie na wewe.
Wachana na mimi mambo na kunipeleka kwa waganga kunitupia tupia vitu, wachana na mimi.
Na urudishe vitu zangu zote.
So, hata hakuna hata.
Sitakubali. Sitakubali mali yangu yoyote ibaki hapa.
Nitamrudishia kile
Huyu Joy hataweza kubaki na chochote kenye nilishughulikia na jasho langu. Nitoka hapa niende huko Marekani nifanye kazi, alafu ukuje
nishakupea. Si nishakupea. Si nishakupea title.
Mashamba mengi hujapeana mashamba.
hii ni maisha, hii ni moja. Hii ni baadhi.
Nitamupea vitu zake.
Hata bado si yeye, ni huyu bwana alikuwa amelipa hizo zote.
Hii ni baadhi, ni si zote, hii ni baadhi ya zile vitu ambazo nimepata.
Nitakupea vitu. Nitakupea vitu zako zote.
Vitu zenye nataka huyu mtu anipe vitu mingi sana.
Ni sawa, si nishakupea hivi.
Twende kwanza mimi ni hand over hii kwako vizuri, tuchange kila kitu. Si nilikwambia nitaleta.
Lazima.
Yeah.
So bro, I'm very happy na huyu ana hasira sana. Mbona?
Wacha kuwe na hasira, umfuate huko.
Joe unakuwa na hasira sana.
Ai, mimi sitaki mnashinda kunifuata fuata nini? Si mngoje, nishawapea title deed na ni nini tena? Ramo unataka aje? Wewe unataka aje?
Nyumba kila kitu kingine.
Nitawapea vitu zenu zote. Mimi sitaki mnashinda kunifuata fuata. Nipeni amani tafadhali. Sasa nimetoka nataka amani.
Sasa ndio unajua. Sasa ndio anataka amani. Sasa Rashid.
Mnashinda kungoja nini?
Sasa anasema anataka amani.
Lazima atatafuta hiyo amani. Huyu ni mtu nimesema lazima atatafuta amani juu mali yangu yote.
Sasa nitakupea.
Wacha nikwambie, hii Olamo, hii ni moja baadhi ya vitu ambazo nilikuwa nimefanya kutumia jasho langu na pesa zangu.
Nitarudisha nitakuwa ni mdomo ya nini uko nayo mingi?
Huyu anakatalia mpaka hii nyumba, akasema sijui pesa kwa bank, sijui akafanya nini.
Mdomo ya nini uko nayo mingi?
Hata sasa wewe na bado hujanipea kila kitu.
Nishakupea na bado nitakupea vitu zako. Na si uende na nitakupea vitu zako.
Utanipea nyumba itarudi, watoto watarudi, nyumba itarudi, wewe na Kevo mtapotelea huko mbali.
Ni sawa, kila kitu yako mimi nitakupea. Watoto na
Mimi sitaki kujua penye mtaenda.
watoto siwezi kupea,
Unafikiri mimi naweza nikaachana na wewe?
We, Rashid una hasira lakini hasira ina faidi. Rashid. So kwa sasa nadhani tunaweza enda tu tuache nyumba tu, tuone vile atapiga kelele maana we
Nilikwambia lazima vitu arudishe.
na Kevo ametoroka ameenda wapi?
Huyu lazima akimbie, huyu ni mbwede dako naye, huyu lazima akimbie, huyu ni mtu hapa.
Ako na mbwedede.
Kwa unafikiri naweza nikamwachia nyumba yote afanye nini? Hizi vitu zote nishughulika nazo ndio naweza nikaachia. Atajikuna, atafanya nini, unyeshe atakula mpaka kila kitu yangu irudi. Kila kitu yenye nimeshughulikia bro itarudi. Mali, udongo, nini, pesa yenye kwa account, kila kitu itarudi.
Kila kitu.
Ni lazima. Kwani ninafanya kazi gani? Nimekuja hapa kushughulisha hizo vitu. Lazima nishughulishe, nimalize ndio nitoke kwenda nikirudi Marekani.
So bro, acha tuongee kidogo. Brother, unajua una kimya sana na wewe ndio unafaa tuambie kwa nini ulifanya vitu kama hivi na by the way umefanya kitu kizuri sana, umepana title ya wenyewe because title deed ya wenyewe because that's a very nice thing bro. Ndio?
Unajua hata pia amenifanyia favor mingi. Kando na hii kuleta hii, kuna vitu zingine hata hatuwezi tangaza. Yeah, that's why nilikuwa na hiyo utu. Yeah, ni vitu yeye amenifanyia vitu ambazo anafanya. Yeah, so niliona tu kuna vitu mingi zinaenda kombo. Na unajua haba haba, yeah, yeah, na ikijaa itaharibika.
Kujaza kibaba.
Yeah, ndio maana yake nimejitolea tu nikasema acha liwe.
Hata before hivyo Lamo, huyu kijana alikuwa mtiifu sana. Huyu shemeji yangu alikuwa mtiifu sana. Time nilikuwa naenda nyumbani alikuwa anashughulika na nishughulikia, yani nikaona ile utu wake. Ndio nikasema nimfanyie na mjengo mzuri zaidi. Kama ile nilikuwa nimemjengea nyumba kubwa ambaye anaweza jistiri yeye na familia yake.
Lakini bado haijaisha.
Haijaisha bado, lakini ni shughuli za huyu Joy. Huyu Joy ni mtu mwenye aweza kaaminia kabisa. Unamuona kama kile kitu anakatalia. Sijui kama hizo pesa zingine alikuwa ameshakata za kujenga nyumba huyu kijana. Lakini uzuri wake ndio hata document zimeshafanya nini? Zimeshaanza kurudi. Kwa ajili ya ule nini, lakini huyu kijana mzuri sana. Hata hivyo nikikakoshana na Joy kabisa kabisa, lazima Nitamtafutia kazi ama nimjengee pahali. Yaani ile kwa utu ile, juu ni mtu mwenye amejituma sana na alafu ni kijana mwenye ako na heshima. Asante sana bro.
Nashukuru, nashukuru.
Nimeshukuru sana because unajua pia nawaambia daktari anachapa kazi zaidi na niliwaambia daktari atatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida, mkafikiri na wadanganya. Nyinyi wenyewe mnajionea kazi ambayo daktari anafanya. Leo hajakuwa sehemu hii because nilimpigia simu ndio hivyo akaniambia yuko busy, lakini akaniambia ashafanya kazi na tukienda tu tutapewa title deed yenyewe vizuri na tuende nao nyumbani kabisa. So Rashid, I think utakuwa ni vizuri ushike hii muende muhand over vizuri majina nini nini, mbadilishe kwa vizuri kwa Ministry of Land and everything, kila kitu mazee kikuwe fresh barida because that's what I wanted bro. For now first mission accomplished mazee. So bado tunazidi kupambana apate pesa zake, apate nyumba yake, apate mashamba mengine ambayo amefanya pia na biashara tofauti tofauti atapata, si unanielewa? So Rashid, tuzidi kupambana, tusaidiane ili tuweze kusonga vizuri, sio?
Ani, nimeshukuru Lamo. Hata kwa effort yenye umeweka pia bro nakushukuru.
Nashukuru.
Hiyo ni kazi safi sana ambayo unafanya na uendelee na huo moyo. Na kusifu na kushukuru kabisa, na pia daktari anafanya kazi mzuri. Hii mambo kama imeanza kurejea hivi, basi naona ni kama kila kitu yangu itarudi.
Usiwe na wasiwasi bro. Mazee, for now let me say mambo ni yelele, mambo ni yelele. Sasa mambo hayaleti mbwedele. Na baadhi nyuma kamera mtu mbadi kabisa, kuzungumzia mtu mbadi jua ni Travi Kabuk mazee. Fika kwenye Instagram yake, fika kwenye Twitter, TikTok, kila sehemu uweze kumfollow angalau apande juu zaidi jamani. Kijana handsome Omar the way mazee, ako na beards. Kama hujajua beards mazee, mfuate pale, angalia kijana pika pia ni photographer mwingine mnyama kabisa. Fika pale kwenye Instagram yake, chukua MDM, ukisha MDM na mambo iwe yelele kabisa, au sio? Bye bye till next time. Naona Rashidi ako busy sana na masimu simu huko na kule. Ni hali ya maisha bana, watu wakiwa na hela na unapata vitu vingi sana vinafuata fuata. But anyway, for now, bye bye till next time.